Mheshimiwa Alaudini oye! Tanzania oye! Ulanga je? Wakina mama mashosti, wakina mama Ulanga naomba nisikie kelele. Kelele moja kwa Mama Samia yake. Kelele ya pili kwa Alaudini yake. Kelele ya tatu kwangu mwenyewe, au sio? Mimi naitwa Nusrat Hanje, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Singida kutoka kambi ya walio wachache bungeni, lakini namuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mimi ni mbunge katika kundi la wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wabunge vijana. Na Salum Alaudini ni miongoni mwa wabunge ambao tuko katika kundi hilo pamoja, ambaye nyie mmepata bahati ya kwamba ni mbunge wenu. Kwa kweli kwanza niwaambie, Salum sio mbunge wenu peke yenu. Na sisi watu wa Singida Salum mbunge wetu. Niwaambie tu huyu baba, huyu kaka anasaidia watu wengine. Nitaka niseme hili kwa mkazo wake. Yaani kuna sisi ambao ni wabunge wa majimbo mengine, kila mtu anakufa kivyake tu. Mnajua mambo ya siasa yalivyo. Lakini Salum unaweza kumpigia simu, bwana mimi na changamoto moja mbili tatu, kwa sababu ni Watanzania. Najua hata huko na tumikia ni Watanzania, akanisaidia. Ndio maana nasema hivi, na mimi ni mmoja ambaye nimesema hivi, wake ujue mambo haya kuzidiana bwana wewe. Lakini kuambia tuko wengi na ni kwa sababu anaishi na sisi vizuri, au sio? Kwa hiyo niwaambie kwanza, mna bahati sana kubwa. Mbunge wenu hajaja kutafuta hela kwenye ubunge, yaani ni doni. Unajua nasema hivyo kwa sababu gani? Nawaambia mna bahati. Watu wengine pengine wanaingia kwenye siasa, wengine na siwataji hata siwajui, lakini pengine anataka atengeneze maisha yake. Kwa hiyo wakati wewe mwananchi wa Ulanga huko una shida, unamlilia shida, na yeye ana shida zake, kwa sababu na yeye ndo anatengeneza. Niwaambie kwanza, mimi nilishangaa kwa nini ameingia kwenye siasa, lakini nikaja kugundua kuna watu wana moyo wa kusaidia watu, ndio maana akaingia. Kwanza kuna siku moja akasema, bwana mimi nataka niende tu sasa sirudi tena nini nini. Nikasema huyu baba, watu wa Ulanga ndio wapeleka wapi? Cheki hapo walivyojaa. Alafu mimi kusema mambo mengi aliyosema ndugu yangu pale, kwanza wewe jamaa, wewe jamaa, watu watakuroga. Lakini ni kwamba Mheshimiwa Alaudini alishamaliza mambo yake. Yaani mambo yake ya msingi alishamaliza. Kwa hiyo kilichobaki ni kuwatumikia nyie. Ndio maana ana nafasi kubwa ya kuwatumikia, na nitawashangaa sana Tanzania itawashangaa, bunge litawashangaa na dunia nzima itawashangaa kama mtampoteza Alaudini. Kusema kweli. Naomba nisikie kelele za kutosha kwa Alaudini mitano tena kwake. Alaudini oye! Basi bwana, mimi nashukuru. Pengine wakati tumepanga mara nyingi sana kuja kule kule jimboni kuja kuwasalimia kule, lakini hatukupata nafasi. Mimi kwa ili shangwe niliona hapa la Wakaguru, mimi nataka nije huko huko, nije Wapogoro, Wapogoro. Wapogoro. Basi ninatamani nije huko huko mje kunifundisha kucheza. Si ndo sangula hiyo, si ndo nini? Na inawezekana nikatoka huko nikapata hata siku mbili tukaja kufanya kampeni wote. Hata kama hii serikali za mitaa, mimi nitakuja tu. Kwa si mnaniona mwenyewe naweza kukiamsha? Sinaweza kukiamsha? Mama Samia oye! Mitano tena kwa mama, sio? Namna hiyo. Na nyinyi wote watu wa kina mama niwasisitize na vijana wenzangu jamani, uchaguzi wa serikali za mitaa tunaanza mwaka huu. Mwende mkagombee, hatusubiri udiwani na ubunge mwakani. Mama Mheshimiwa Rais ameweza katika zile 4R zake anazozisema, ameweza kuhakikisha umeme umefika vijiji vyote. Shughuli za kiuchumi zinafanyika huko huko. Ndio maana siku hizi vijana wenu hata wamepungua kutoka vijijini kwenda mjini. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu mna vijana